Bwana asifiwe. Mama akaenda tena anamtungulia, anamtungulia, anamwambia bado haijatosha. Akaingia ndani akachukua na machungwa. Akaingia ndani akachukua na embe. Akaenda akachukua na viazi. Hata imefika kwenye viazi, kila aliyekula viazi aliharisha. Sasa unajiuliza hivyo viazi hivi viazi kwa nini waharishe? Vilikuwa vina nini? Aliyekula maembe tumbo lilimuuma. Kuanzia hapo yule mama mzee hali yake ni mbaya. Akienda kila akipima haionekani kitu. Ila anaumwa, hawezi hata kuinua mguu hivi. Hiyo mkono yani kuinua ni shida. Ni anaumwa kweli kweli, anaumwa. Na shoga yake anamuuliza unaendeleaje? Kinafiki. Lakini hapo sasa nenda ukaangalia, hakuna kinachokwenda. Hakuna kinachosogea. Biblia inasema wale Amaleki na Wamidiani hao walipolima walikuja kuvuna. Biblia inasema waliwatesa, waliwatesa, hawakuachia riziki iwayo yoyote. Leo kuna watu ambao hawana hata riziki iwayo yoyote. Wale watu ambao wamefanya ushoga nao ndio wameondoa riziki yako. Na jana tulianza kuomba tukasema yeyote ambaye amechukua imekula
Kwake.
lazima arudishe. Na siku ya Alhamisi Mungu alikuwa anajaribu kumuuliza Mungu, tunaombaje maombi ya Alhamisi? Nimeambiwa tuombee miguu ya watu. Alhamisi nitaombea miguu yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Nitaombea nyayo. Sasa ole wake yeye ambaye amegusa nyayo zako. Lakini pale mahali ambapo nyayo zako zitakapokanyaga, kitakachotokea tutapeana majibu. Kama kuna mjumbe wa giza ambaye amepelekwa kwako na hao Wamaleki au na hao wachawi au na hao Wamidiani, lazima ateketee. Maanake hiyo miguu utaenda utakanyaga nayo nyumbani. Maanake nimeambiwa miguu yao wakitoka kanisani wataenda nyumbani. Na ukitoka hapa usiende kupita kwa shoga yako. Wewe usipite kwa shoga yako. Hatutoki hapa kwenda kwa shoga. Tukitoka tunaenda kwanza nyumbani. Peleka hiyo miguu nyumbani kwako. Kanyaga kwenye ardhi yako. Ukishakanyaga kwenye hiyo ardhi, kitakachotokea tutajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asema waliwatesa, waliwatesa, hawakuachia riziki wao, mashamba yao walivuna, ng'ombe zao, kondoo zao, fedha yao, kila kitu walichukua. Ikafika mahali wao wakaanza kumlilia Mungu. Nini kilichosababisha? Ni kwa sababu walifanya ukaribu nao, walijiungamanisha nao. Lakini sio tu walifanya ukaribu nao, ni watu waliokuwa wamewazunguka ambao hawakuwa na nia njema, na hata wao walipoingia katikati yao, kwa kuto kugundua ya kwamba hao watu hawana nia njema, waliunganika nao, walikaa nao, walishirikiana nao, na wanajua kujileta ise. Wale watu si unajua mchawi ni yani achie ni vijanja iko akija ni mpole kaka, ni mpole. Yaani ukimwangalia hivi usoni huwezi kaona. Na akija mzee kwako unaona aisee, sijawahi kuona, yaani sijawahi kuona shoga mzuri kama huyu. Sijawahi kuona rafiki mzuri kama huyu. Ni mpate wapi kama huyu? Chochote unachohitaji unapata. Yuko dada mmoja alikuwa na duka lake. Sasa angalia mtu ambaye amefanya naye ushoga. Sasa alichofanya, akaenda akafunga alichofunga. Alipomaliza kufunga, huyu kila akifanya hapati chochote. Mpaka anaomba msaada kwa ndugu zake. Msaada kwa ndugu zake. Na yeye ana duka. Wenzake wanamuuliza, hivi hilo duka ulilonalo litatusaidia nini? Mbona sisi hatupokei kutoka kwako wewe, mbona kila siku unatuomba? Na anauza kweli. Sio kidogo, lakini haoni kitu. Haoni? Juzi wakati nimeenda mwezi wa 12 na yeye akawa amekuja likizo Iringa. Tulikuwa tumeomba, maanake Ambaye amefanya hivi, cha kwanza akija itajulikana tu. Tukaomba. Alipokuja yule shoga yake, matusi aliyomporomosha hajawahi kukutana naye. Matusi aliyomporomosha hajawahi kukutana naye. Mara baada ya pale kwisha, akamwambia mtumishi, hata sasa naona hela. Naona nini? Angalia. Lakini hakujua, hakufahamu. Sijui wewe marafiki zako wamefanya nini juu ya maisha yako, mimi sijui. Ila tutakapokwenda kwenye maombi, maombi tutakayofanya siku hii ni ya kutikisa, ni ya kuangusha, ni ya kurudisha vitu vyetu walivyoiba. Biblia inasema walichukua ng'ombe, walichukua kondoo, walichukua ngamia, walichukua kila kitu, hawakuwasazia riziki wao yote. Sasa hebu fikiria kama hawakuacha riziki wao yote, wewe umebaki na nini? Saa nyingine hata baba anaenda kwenye kuhangaika mama nani, anarudi kapa. Anarudi kapa. Lakini wenzake wanaenda wanarudi wako vizuri. Au anaweza akapata hata mshahara, lakini anafanyia nini? Ghafla umeisha. Vitu vya ajabu ajabu tu. Yaani unapita kwenye kipindi kigumu. Kwa nini? Kwa sababu ya watu wanaokuzunguka. Sisemi kwamba kila mtu anayekuzunguka ni mbaya, ila wako maadui katikati ya watu. Lakini wiki hii tunataka tupate nguvu ya kutusaidia kushinda hayo majaribu.
Amen.
Tunaipokea, lakini wakati huu lazima tujue mbinu zao. Huwezi kupata nguvu usijue unaenda kupigana na nani, hujui mtu unaenda kupigana naye. Lazima ujue hivi huyu unayepigana naye ana nguvu kiasi gani, au amenikamata kwenye nini, nijiondoe kwenye hiki ili niweze kujitenga naye na niweze kumtandika, niweze kumtengeneza sawa sawa. Huwezi kumtengeneza mtu bado umeshikamana naye. Lazima ujitenge naye. Ndio maana Sauli anawaambia jitengeni. Kaeni kando nao ili tuwatwange. Nyinyi mlitusaidia, nyinyi mlikuwa msaada kwetu. Nyinyi kaeni, mlikuwa wema. Kaeni kando, sisi tuwatengeneze hawa. Sisi tumeshajitenga nao ili tuwapige. Kwa hiyo nataka nikwambie, ili uwashinde adui zako, lazima saa nyingine ujitenge. Lazima saa nyingine ujitenge.
Naam.
Kaa kando ili umshughulikie sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa uko naye, unakula naye, unampigaje? Chakula chake ndicho unachokula, unampigaje? Biblia inasema wakamlilia Mungu. Kwa nini wao walie basi? Maanake ngoma imekuwa tight mpaka wanakuwa kilisi. Tena angalia, walifanya mpaka mapango. Akisikia kuna Midiani mahali anajificha asimuone. Saa nyingine umeogopa wachawi kupita kawaida kwa manani. Wewe ni mtu wa kuogopa wachawi. Jana nilisema, angalia, wana wa Israeli waliwaona wale wanani, wale Wakaanani, Wakaanani, Mhiti na Mperizi, waliwaona kama majitu. Na wao wakasema tuliziona nafsi zetu kama nini? Mapanzi. Na wao ndivyo walivyotuona. Lakini wao hawakuwaona kama mapanzi. Wao ndivyo walivyojiona, alafu wakajibatiza hivyo hivyo wakasema na wao. Sikiliza, mimi nimejiona mnyonge, alafu nikajiona na wewe ndivyo ulivyoniona. Mno, mimi nimejiona ni mnyonge, alafu hapo hapo nikajiona na wewe ndivyo ulivyoniona, lakini wewe hujaniona kama mimi ni mnyonge. Umeshanielewa hiyo? Sasa angalia, saa nyingine unakuwa mnyonge mbele ya adui yako, na wewe unaona kabisa huyu mtu kama simwezi. Sikiliza, una uwezo na unamweza. Ni mtu mdogo sana kwako. Jitenge naye alafu uone. Tushughulike naye. Utakuta amebeba majeneza wanapeleka. Sema, hata huyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia, tuongeze tena kipande hapo kabla hatujaenda.
Hatua nyingine. Tulikuwa tumesoma hiyo Waamuzi, si ndio? Tunataka tuangalie kipande kingine ambacho tutakianza, alafu kesho tutakimalizia, si ndio? Tunataka tuanze kipande kingine kwa dakika chache tu, kufika mpaka saa 12 kama na dakika 20 hivi tutaingia kwenye maombi, si ndio? Ili tupate neema ya kwenda nyumbani. Imani ulio nayo au imani aliyonayo mtu. Na naomba niseme, mara nyingi unapopita kwenye changamoto, hata imani yako huwa inashuka. Unasema hivi, kweli Mungu ameshindwa hata hivi? Hivi kweli, kwa nini mimi? Kwa nini mimi niteseke namna hii? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi? Unajua, unaposema kwa nini mimi, maana yake hata imani yako imefanyaje? Imefanyaje? Sikiliza, unapopita kwenye changamoto ikawa nzito sana, au unapopita kwenye jaribu likawa zito sana, mara nyingine imani ndani yako huwa inafanyaje? Inashuka. Imani katikati ya watu inashuka. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 ule mstari wa 24 mpaka 29. Yohana Mtakatifu sura au mlango ni ule wa 5 kuanzia ule mstari wa 24 mpaka ule wa 29. Neno la Mungu linasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Amen. Bwana asifiwe. Imani inashuka ndani ya mtu, au imani inakufa ndani ya mtu. Imani uliyo nayo ni ya kiwango gani? Na imani inaposhuka, hata unapolisikia neno la Mungu, kulitendea kazi ni vigumu, kulifanyia kazi ni ngumu. Na kumbuka kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 55 ule mstari wa 8 mpaka wa 11 amezungumza pale ya kwamba ndivyo litakavyokuwa neno la Mungu lililotoka katika kinywa chake, halitamrudia bure. Maana yake kila neno, kila kusudi alilolitenda, alilolituma, lile neno linaenda kutimia. Kwa sababu hiyo anasema hivi, yeye analiangalia neno ili apate kulifanyaje? Kulitenda au kulitimiza. Sasa utaona imani kwa watu wengi iko chini, imeshuka. Na hapa Yesu alichokuwa anazungumza, anatamani, anawaambia amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amepita kutoka kwenye majaribu ambayo anatakiwa ayapitie kuingia uzimani. Maana yake hili neno anapolisikia linatakiwa lipandishe imani ndani yake. Lakini huyu mtu imani yake inapandaje wakati waliomzunguka wanamfunika ili imani ndani yake isikue? Wanajaribu kumchepusha. Siku moja ninakumbuka niliwahi kwenda mahali fulani nikawa nafanya huduma, nipelekwa na msaidizi wetu askofu. Sasa yule baba tulimkuta, yani ukimwangalia pale alipo ameshakata tamaa, na sio tu amekata tamaa, haongei. Wameitana ndugu wote na wenyewe wamekata tamaa, kutoka Kilimanjaro, kutoka Nairobi, kutoka Dar.
Es Salaam, wakakusanyana pale. Baada ya kukusanyana, wanasubiria tu saa yote kitokeo cha kutokea, warudishe msiba Kilimanjaro wakazike. Sasa angalia, siku hiyo sijui kilimsukuma kusukuma nini msaidizi wa askofu wakati huo alikuwa kwetu pale Nkungu, akaniambia Ringo, twende. Nikamwambia mzee, mbona saa hizi kwa siku ya Jumatano? Nikamwambia mzee, saa hizi unavyoona, sikiza, nimeshaanza kuingia na hao mama ni wake za watu. Ananiambia tena twende na timu yako hivyo hivyo. Nikamwambia mchungaji, hao mama wanatakiwa kuwapigia wameza. Ananiambia wewe twende. Rrrr, akatupeleka, akatupakia kwenye gari twende. Tukafika. Tulipofika kwa yule mzee, nilipomwangalia nikamwambia jamani, huyu ni mzima. Sasa wazee waliokuwepo pale ni watu wazima kuliko mimi, watu wazima kabisa. Wakaniangalia, kila mtu akakunja uso, aliyevuta mdomo alivuta, aliyefyonza alifyonza. Maana wao kwa imani yao na utu uzima wao wanaona huyu mtu ameshakufa, lakini mimi katika ulimwengu wa roho naona huyu mtu ni mzima. Wao wanaona kwa namna ya mwilini, mimi naona kwa namna ya rohoni, huyu mtu ni mzima. Bwana asifiwe. Nikamwambia sikiliza, huyu ni mzima, na ili muamini kwamba ni mzima, tutafanya maombi hapa na atainuka. Sasa hiyo wametoka Benjamin Mkapa, hajala kitu toka asubuhi na hakuna chochote ambacho kinapita, hakipiti, hakiendi. Tukasoma neno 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 neno, alafu tukaingia kwenye maombi. Tulipoingia kwenye maombi nikamwambia mwenye kushika mguu ashike mguu, mwenye kushika mkono shika mkono, mwenye kushika tumbo shika tumbo, mwenye kushika kichwa, mimi nikashika kichwa. Kamata, Nikamwambia tunamuondoa mahali walikomweka. Huyu kuna mahali wamemficha. Wanasubiria dakika zifike waondoe. Sasa sisi tunakataa, tunamuondoa hapo. Tukaanza achia, ondoa kila roho ya mauti, toka kwenye mifupa, toka, toka kwenye tumbo, toka kwenye mikono, toka kwenye, toka, achia, achia kwenye damu, achia, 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 achia. Akaanza kuongea. Ndio wewe ulikuwa wapi? Wakaleta maziwa wakampa, akanywa. Aliuliza, mtumishi, ulikuwa wapi? Ndugu zake wanashangaa. Anazungumza, anazungumza sasa. Anambia utakuja lini tena? Nikamwambia nitakuja. Ilikuwa Jumatano, Jumamosi nikampitia. Ile nimempitia nikamkuta amekaa hapo nje kwenye viti vya plastiki hivi. Akamwambia mtumishi karibu. Nikamwambia kumbe mpaka ana kumbukumbu kwamba mimi ni mtumishi na nilikuja. Akaniambia karibu bwana. Akainuka akaniambia mtumishi karibu, karibu bwana, leteni kiti. Akaleta kiti. Nikakaa. Nikamwambia mzee uko hali ya shehe, yaani niko vizuri. Sasa ninalala vizuri, ninaamka vizuri, ninakula vizuri. Yaani acha. Nasema mtumishi, hivi ulikuwa wapi? Wewe unatoka wapi? Ni mzee tajiri hapa mjini, tajiri. Nikamwambia mimi natoka hapo Nkungu. Na yule mzee angalia, alikuwa na vita ya nyumba na mtu fulani, lakini wakawa wamefanya uhuni. Nikamwambia wala usipate shida. Sasa bahati mbaya, baada ya kuondoka mganga akaja akamgeusha akampeleka tena kwa mganga akammaliza. Bwana asifiwe. Sasa kulikuwa na mama mmoja pale, ni mama mtu mzima, yeye na mume wake. Akamwambia mume wake, huyu ni mtumishi wa Mungu, naomba aje nyumbani kwetu. Sasa yule mzee kuna tatizo lake alikuwa anapitia muda mrefu. Ameenda akafanywa operation mara ya kwanza, akaenda akafanywa tena operation, akaenda akafanywa mara ya tatu, lakini bado ile tatizo linarudi. Alikuwa anaota vinyama. Sehemu za chini. Tukaomba, akaambia bwana uje. Nikamwambia nitakuja. Akaambia nitakuja ili tuje tupange. Siku hiyo mimi niko kwenye madhabahu kanisani. Pale kwetu uko unatoka ile njia ya kuja kanisani, unatokea kule ninakuona yule. Nikamwona yule mzee nikasema, huyu mzee amekuja kutafuta nini? Leo Jumapili. Anasema kanisani. Hapo kanisani. Kama hamna shida. Niko kwenye mimbara na hubiri. Nimehubiri, nimehubiri nikamaliza. Nilipotoka nikaingia ofisini nikamwambia, nikawaagiza wazee wa kanisa. Nikamwambia wazee wa kanisa, naombeni kuna mzee amekuja hapa amevaa shati ya pinki. Yuko hapo nje, naombeni mniitie. Yule mzee akaja akaniambia, bwana, kilichonileta hapa ni ile appointment yetu kwamba tulikubaliana unakuja nyumbani kwetu. Sasa niambie unakuja lini? Sasa kila nikiangalia hiyo ratiba imejaa. Yaani imejaa. Nikamwambia mzee, sikiliza. Jumatano nina kipindi. Lakini kwa kuwa nina kipindi lakini nitakuja.
Ila isifike saa 10.